Vibaya, waache wakunene vibaya, furaha yako inakuja, ushindi wako unakuja. Waache wakuseme vibaya, waache wakunene vibaya, furaha yako inakuja, ushindi wako unakuja.
Oh, watamwona Mungu Baba. Oh, waliokudharau, waliokucheka we, waliokunenea mabaya, yeah. Waliosema hauwezi, wewe ni wa hivyo hivyo, watamwona Mungu katika maisha yako. Oh, acha kulia we, acha kuhuzunika we, Mungu.
Anaitwa Enock Mwambepo, wimbo unaitwa Watamuona Mungu. Ni moja kati ya wimbo ambao umeachiwa hivi karibuni, ukiwa una siku kadhaa tu tangu ulivyotoka, siku kama 6 hivi ukiwa umeachiwa na umetufikia hapa katika Top Plus TV, kipindi hewani ni Mwangaza, na katika exclusive interview kwa sasa niko naye hapa ye mwenyewe Enock Mwambepo, ambaye utaenda kujua mambo mengi sana yanayomhusu yeye, lakini pia atatueleza mengi ambayo hatuyafahamu kuhusiana na uimbaji wake wa nyimbo hizi za Injili. Enock Mwambepo, habari ya wakati huu?
Naam.
Shalom, shalom.
Au shalom mtumishi wa Mungu, habari ya siku.
Safi, kwema.
Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri kabisa.
Karibu sana katika kipindi cha Mwangaza.
Najisikia furaha kwanza, nina amani pia, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni siku ya Jumapili ambayo nimepata naweza nikasema ni bahati. Unajua waimbaji tuko wengi, lakini kupata fursa kama hii kuja kufanya interview naweza nikasema ni bahati na ni Mwenyezi Mungu amefanya iwe hivi.
Sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, asante.
Sawa.
Yeah.
Enock Mwambepo ni moja ya tunaweza kusema kwenye tasnia hii ya muziki wa Injili, inaweza ikawa kwa watu wengi ikawa ni jina jipya kwao masikioni kwao, lakini pia hata kutazama sura yako pia. Tufahamishe Enock Mwambepo ni nani, anatokea wapi, muziki huu wa Injili officially kabisa amejikita ni lini hasa? Historia kidogo kwa ajili ya kumfahamu Enock Mwambepo.
Okay, ndugu mtangazaji, lakini historia yangu kidogo ni ndefu, nitaifupisha tu. Mziki wa Injili nilianza kuimba nafikiri mwaka juzi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa naimba mziki wa kidunia. Nilikuwa nafanya mziki wa aina ya hip hop.
Okay.
Nimetoka huko na nimepitia changamoto nyingi sana, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu alinitoa kule alafu akanileta huku.
Akakuleta huku.
Kwa hiyo nikaokoka, nikapata neema ya kuokoka, kwa hiyo nikaendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo nina safari ndefu kidogo ya kutoka kwenye hip hop na kuja kwenye gospel.
Okay. Kwenye uimbaji.
Ndio. Lakini bado pia Mungu akanipa neema tena pia ni mwinjilisti.
Okay.
Kwa ukiacha kuimba tu, lakini bado ukinialika kuzinena habari za Kristo, niko vizuri.
Unafunguka vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Hongera sana kwa hiyo.
Asante, nashukuru.
Okay.
Nashukuru sana.
Sasa tuanze na hiyo safari ambayo umesema wewe mwenyewe ulianzia. Muziki huo ambao ulikuwa unaofanya mwanzoni, anasema kwamba muziki wa Bongo Flava, uliufanya kwa muda gani mpaka ulivyoamua kwamba kuingia huku?
Yeah. Okay, nashukuru. Ni swali zuri. Yaani iko hivi, mwaka 2003 ndipo tulianza mziki wa hip hop. Ambao huo mziki wa hip hop niliufanya, lakini ukawa uko tofauti na mimi.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema ni wanamuziki ambao tulifanya hip hop miaka ile. Mimi nimefanya muziki na kina Sugu, nimefanya muziki na kina Simoni Binala, X-Plasters ya Arusha.
Okay.
Nimeshakwenda mpaka nje ya nchi, nimeenda Belgium, nimeenda Amsterdam, nimeenda Uholanzi kwa sababu ya hip hop.
Okay.
Lakini nilimshangaa Mwenyezi Mungu baada ya kunipa kipaji, baada ya kunipa nafasi ya kuokoka. Kwa sababu swala kuokoka, watu wengi walinishangaa kwanza kwamba huyu jamaa inawezekana vipi anaimba hip hop afu leo anasema ameokoka.
Koka.
Kwa hiyo kuna siri fulani ipo Ambayo nikipata nafasi siku nikaelezea kiundani zaidi, kwa sababu mpaka hivyo nina mpango wa kuandika kitabu changu kwa ajili ya historia yangu. Kwa hiyo nimeanza mziki wa Injili ni mwaka juzi, ambapo nilivyookoka tu, kwa sababu tayari mimi nina kipaji muda mrefu. Sasa nikafikiria, zamani nilikuwa naimba hip hop, lakini kwa nini sasa hivi Mungu amenivuta huku, nimeokoka na zinena habari za Kristo, kwa nini nisiendelee kuimba wakati nina talent ya kuimba? Kwa hiyo ilibidi sasa kutulia na kwenda studio kuanza kufanya arrangement kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo rasmi kwenye mziki wa Injili nimejikita kuanzia mwaka juzi.
Mwaka juzi hao.
Ndio.
Sawa. Na kwenye kuingia kutoka kwenye aina hiyo ya mziki ambao ulikuwa unaofanya kabla mpaka ukaja kuingia kwenye muziki huu ambao unaofanya sasa hivi, muziki wa Injili. Tuambie wazo ambalo lilikufanya wewe ukatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, litoka kwako wewe mwenyewe binafsi au kuna ushawishi gani mwingine ambao labda ulikushawishi bwana toka huku uende huku?
Nafikiri watu wanasema lisilowezekana kwa Mungu, kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Kwa binadamu.
Oh, actually nikisema masuala ya mziki wa hip hop, sio kwamba mziki wa hip hop labda ni uhuni au ni nini.
Yeah, sure.
Ni aina ya sanaa ambayo watu wanakuwa wanafanya. Lakini mimi nilivyookoka nilitamani kujibrandi upya. Au nilitamani Mungu anipe nafasi ya kujibrandi upya, muonekano, maisha yangu, ongea yangu, marafiki. Nilimuomba sana Mungu anipe hicho kitu. Kwa Mungu baada ya kunipa hicho kitu, nikaanza kuona hasa kama nilikuwa naimba hivi, kwa nini nisimwimbie Mungu kwa staili hii? Kwa hiyo sikushawishika na mtu yoyote, wala hakuna mtu aliyenishawishi, isipokuwa zile unavyokuwa unaenda kanisani, unaona watu wanaimba, watu wamevaa hivi, watu wamekaa hivi, kwa hiyo unaanza kukopi ili kujitengenezea mazingira mazuri. Kwa hiyo nafikiri hakunishauri mtu yoyote.
Okay. Ni wewe mwenyewe ulijitafuta
Nilisimama mwenyewe, mimi mwenyewe, yani kutafuta icon yangu kwamba je, niweje ili hata kesho na kesho kutwa jamii inaponiangalia kwamba da, yule alikuwa anaimba hip hop. Kwa sababu mimi ukiangalia nilikuwa nimefuga rasta.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukakata rasta pia.
Yeah, nikazinyoa rasta, nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa navuta sigara. Ni vitu ambavyo navisema kweli kwa sababu Yesu amenitoa huko. Kwa hiyo nilivyokuja huku ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa shida ilikuja kwenye kuimba kwa sababu nilikuwa na rap. Kwa kwenye kuimba tena bado Mungu akaachilia tena baraka ya kuimba, kwa sababu kutoka kwenye kurap kuja kwenye kuimba, wanaofahamu music wanajua ni kazi.
Yeah.
Lakini Mungu alinitengeneza, ninamshukuru kwa hiyo.
Sasa kingine pia ambacho nataka nifahamu hapo, yani wewe binafsi ulishindwa kusema kwamba bwana mimi ndio nimeokoka, nimeshapokea wokovu, lakini pia ninaweza kwenye huu wokovu nikaendelea kumtumikia Mungu, kuwasilisha ujumbe kwa kutumia staili ile ile ambayo nilikuwa naifanya mwanzoni. Labda nilikuwa nataka bwana niimbe gospel, ila ni gospel hip hop.
Okay.
Ila ukaamua bwana ngoja nibadilike kabisa, mimi nataka kuimba. Kwa ajili gani ukuamua kutumia staili ile ambayo kwa unaimbia ya michano?
Okay. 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 Nashukuru sana. Unajua umeniuliza swali zuri sana. Hata hivi wiki iliyokuwa imepita nilikuwa nimeenda kanisa fulani hivi, nilikutana na rafiki yangu naye ameokoka, alipata neema ya kuokoka ni muda mrefu.
Sogeza mic kidogo.
Akanambia, we bro, wewe mbona ulikuwa una rap?
Kwa nini usipite mule mule?
Kwa nini usipite mle mle ukawa una rap, unaendelea ku rap, mbona style yako ni nzuri? Nikamwambia hapana. Kuna vitu ambavyo nataka nivitafute mimi ambavyo vitanipresent mimi kiupya.
Okay.
Yaani sitaki ninavyomtumikia Mungu hivi yule mtu wa zamani.
Yaani nataka umwache.
Ehe, yani nataka mimi mtu akiniona anasema da, kweli Yesu kafanya modification fulani, kambadilisha mtu fulani. Kwa hiyo nikaamua kuchange everything.
Okay.
Kwa hiyo hata kuimba sio kwamba kurap siwezi, naweza kurap vizuri kabisa.
Unaweza kurap.
Lakini haikuni, yani sikupendezewa nayo ile style. Nikaamua ngoja nifanye style mpya. Hata kama mtu ananiona anajua kwamba kweli huyu mtu bwana ame make changes, yuko tofauti. Kwa hiyo sikutaka kuumiza sana kichwa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Na katika kwenye wakati unachana michano hiyo kipindi hiko ulikuwa unatumia jina gani?
Ah, okay. Walikuwa wananiita Manox.
Manox.
Yes.
Na baada ya kulani ukasema mimi nataka nitumie jina langu sasa asilia sasa ambalo liko kwenye klipi kwenye nini
Lile sasa ambalo ambalo mama yangu na baba yangu ndio wamenipa sasa nitumie hilo jina. Sasa iliwachanganya sana watu.
bana mimi Manox.
Yani watu iliwachanganya sana kwamba huyu jamaa kawezeje kuwa hivi? Kwa sababu ilifika muda Nikawa kioo kwenye jamii. Kwa sababu mimi kwenye mziki wa hip hop nimepresent sana.
Okay.
Unajua mtu kukuambia mpaka nimeenda Amsterdam, nimeenda Uholanzi, nimeenda Belgium. Wakati nafanya hiyo muziki nilikuwa na connection na watu wengi.
Wengi, yeah.
Nimefanya muziki na kina Nura, nimefanya muziki na kina Marehemu Ngwea.
Yeah.
Ni watu ambao nilikuwa nafanya nao sana kazi. Lakini ninamshukuru Mungu alinitoa kule na kunileta huku na akanambia kabisa leave everything, anza upya.
Okay.
Ehe, kwa hiyo nikaamua nianze upya. Kwa hata hiyo sauti ambayo naimba sasa hivi nilifanya kazi kuitafuta.
Ukaiacha ile ya Manox.
Nikaacha ile ya mwanzo nikasema sasa unaweza ukasema umebadilika, alafu mwisho wa siku sasa mbona yupo vile vile. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, kwa sababu umeingia ndani yangu, naomba unisaidie niwe na kitu kipya kwenye jamii. Society inavyoniangalia mimi kwamba kumbe inawezekana mtu anaweza akatoka kwenye hip hop akaja kwenye gospel akafanya vitu fulani. Kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzo, mimi nilikuwa navuta sigara, nilikuwa nakunywa pombe, vitu ambavyo kwangu mimi baadaye ikaja kuwa ni sijapendezewa navyo na huwa sivipendi. Kwa hiyo nikaona ili nijivue na haya mazingira, kitu chochote nilichokuwa nafanya ambacho kilikuwa kinahusiana na mimi mwanzo niachane nacho, nifanye kitu kingine.
Okay.
Ndio.
Ilikuchukua vigumu kiasi gani kuacha hivyo vitu vyote? Kwa sababu wanasema bwana, mazoea siku zote wanasema mwishoni huwa yanajenga tabia, ambayo tabia pia kuiacha huwa ni ngumu sana.
Sawa. Inakuwa ni kazi.
Kwa upande wako ilikuchukua vigumu kiasi gani au ilikuchukua muda gani kuviacha hivyo vyote?
Sawa.
Bwana Manox alikuwa yuko hivi hivi, sasa hivi anataka abadilike awe Enock Mwambepo, inakuwaje?
Ya ugumu haukuwepo kwa sababu nilivyoamini kwamba Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu, alitengeneza kitu kwenye moyo, yani aliachilia ile nia.
Nia.
Kwa sababu kumbuke hapo kuna watu ambao nilivyoambiwa kwamba mimi nilivyowaambia kwamba jamani mimi nimeokoka, kuna watu walinibeza, haiwezekani huyu anajifanyisha mziki wa Bongo Flava siku hizi haulipi, ameamua aende kwenye gospel.
Okay.
Nimekutana na hivyo vitu vingi sana.
Au wengine wanaweza kuambia huyu bwana tumchunguze kidogo akili zake vipi.
Tumchunguze. Na wapo watu waliniambia miaka 3 tunampa huyu. Tunampa miaka 3. Lakini nikaa nimeenda niko vizuri. Umeona, wakawa wanashangaa kuna sehemu naenda napewa semina za ndani nafanya vizuri.
Yeah.
Napewa mikutano ya nje nafanya vizuri. Kwa mfano kama mwaka jana nilikuwa niko Nairobi, nilikuwa niko sehemu moja inaitwa Kamarok, nimefanya pale huduma. Kuna watu wakawa wanashangaa, kumbe huyu mtu kuna kitu ame improve. Kwa mpaka sasa hivi wameshakubali kwa sababu tayari nimejikita rasmi.
Okay.
Yani niko rohoni rasmi kwamba nikiamua kumtumikia Mungu niko serious. So no one can judge. Hakuna mtu anaweza kusema mbona usifanye hichi kitu, hapana. Mungu ameachilia kitu ndani yangu, kwa hiyo anafanya. Japo ilikuwa ni vigumu sana watu kuamini kwamba huyu jamaa yuko serious, ilikuwa ngumu sana. Lakini pia Mungu amepata faida mtaani kwangu mimi sasa, ambako ndo mtaani kwangu nilikotoka. Asilimia kubwa vijana walirudi kwa Yesu kupitia mimi sasa.
Walikuangalia wewe.
Ehe, yani asilimia mpaka hivi ninavyoongea na wewe, kuna watu ni wainjilisti, kuna watu ni wahubiri, kuna watu ni waimbaji. Walikuwa wako upande mwingine, walikuwa kwenye ulevi, walikuwa kwenye mambo ya ajabu, mambo ya anasa mengi. Lakini leo hii mtu anakuambia kabisa, bwana mimi bila Enock Mwambepo mimi nisingebadilika. Mimi bila yule jamaa yule nisingekuwa hivi. Yule jamaa mimi napenda niwe kama vile. Kwa hiyo imefanya Mungu naye ajivunie kitu kupitia mimi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri sana, umenifurahisha.
Sawa.
Ndio.
Na tuje sasa baada ya kutoka huko na kuja kuhamia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Mara nyingi huwa pia inaweza ikachukua muda sana pale ambapo inakufanya wewe ukopi mazingira ya sehemu fulani, hata kama ukiwa una nia, lakini inakuia lazima uchukue muda fulani kwa ajili ya kujifunza vile ambavyo wenzako wanaenda katika mienendo hiyo. Hebu tuambie kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi ambao umeki-experience hiko kitu. Maisha yale uliokuwepo unaishi wakati huo na maisha ambayo umeingia kwenye umesema baada ya kuokoka na kumpokea Yesu. Umeona kuna unafuu upi au umeona kuna changamoto gani ambazo umezikuta huku kule hazikuwepo, lakini kule zilikuwepo huku hauzioni tena?
Yeah. Swali zuri sana. Changamoto kubwa ya kwanza ni ulinzi. Huwezi kuishi bila defense. Sisi tuna falme mbili. Tuna falme ya giza na falme ya nuru. Sasa nilivyokuwa naimba Bongo Flava, nisikufiche, nimekutana na mishale mingi. Ninaposema mishale, ina maana namaanisha mishale ya ule upande wa giza. Unanielewa? Ehe. Kwa Kwa nilivyokuja huku kwa Kristo nimekuwa huru, yani huru kweli kweli. Unaona kwamba mchawi hawezi kuja kwangu kirahisi. Mtu anataka leo aniroge mimi yale nyama yangu mimi na sumu sasa hivi. Maki niko vizuri. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa protect. Yaani Yesu huku ameniprotect sana tofauti na nilivyokuwa kule. Umeona? Sio kwamba huku labda kuna mafanikio makubwa kwamba labda pengine tuna drive magari au pengine labda pengine tuna hivi na hivi, hapana. No, ni ile hali ya kwamba unakuwa una ulinzi, unatembea na Yesu, unatembea na ulinzi wa Yesu, unatembea na damu ya Yesu. Kwa muda mwingi uko kwenye ulinzi mzuri tofauti na ulivyokuwa kule kwenye hip hop. Maana kule mtu akitaka kuniroga, akitaka leo kuchukua nyota yangu, ananifanya anavyotaka, maana sina ulinzi wa aina yoyote. Lakini leo hii unapotaka kuja kwangu unatakiwa ujipange, maana utakutana na kina Mikael, utakutana na kina nani, wapo kwa ajili yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo, lakini kwangu mimi nimeona hakuna changamoto kwa sababu niko ndani ya ulinzi. Ila kule nilikuwa niko yani tofauti. Kwa mfano hiyo story nikikusimulia ambayo unasema kwamba nilikuwa nimeenda Amsterdam and Uholanzi. Ni safari moja ambayo ilikuwa ni kubwa.
Okay.
Tulikuwa watu watatu. Tulipata deal ya kwenda huko, tulivyoenda kule bahati mbaya tukuja tukatapeliwa hela nyingi sana. Yaani hela nyingi sana, karibu milioni 100 na kitu. Unaona?
Na hizo hela zilikuwa za show kazi hiyo ambayo mnaenda kuifanya.
Yani hiyo sisi tulikuwa watu watatu. Tulifanya kipindiko mwaka 2003 pale Coco Beach. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa Music Crossroads Talent. Kwa hiyo kuna wazungu walikuja pale walikuwa wanatafuta talent. Kipindiko mimi nimekuja hapa Dar es Salaam, lakini nilikuwa nimeanzisha crew fulani ambayo tulikuwa tumeanzisha tuseme. Umeona, mimi na rafiki zangu watatu. Ni story ndefu sana. Kwa hiyo kuna vitu nilipitia pale, alafu nikaona da, sasa kama tunaishi maisha kama haya alafu inakuwa hivi. Hapana. Kwa hiyo nilipokuja kuokoka nikaja kuona sasa kwamba ina maana hata pale tulifeli kwa sababu ya kutokuwa na ulinzi, defense ilikuwa hamna. Kwa hiyo huku kwangu saizi mimi naona namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza nimekuwa huru zaidi. Alafu pili nimekuwa na watu wengi. Pia nimekuwa na contact na watu wengi. Kuna sehemu zingine mimi nilikuwa siingii.
Okay.
Yeah. Kwa sababu mimi ukiacha muziki bado pia nimesomea masuala ya IT. Kuna sehemu nilikuwa sifanyi kazi. Unakuta mtu una rasta zako, una nini, umeenda sehemu kuomba kazi, watu wanakushangaa. Lakini sasa hivi personality, mambo mengi yanabadilika kutokana na mfumo wa kuokoka. Unajua kuokoka ni hali fulani ya utambulisho ulio mwema. Hata mimi kwa mfano baba yangu mimi mzazi alikuwa ni mwalimu wa kwaya. Imagine. Mamangu alikuwa ni mwimbaji wa kwaya. Sasa iweje leo mtoto anakuwa kwenye makundi tofauti afu mimi ni firstborn. Unaona? Kwa hiyo mimi nahisi kama Mungu alienda kutafuta cha kwake akakirudisha mahala pake. Unaona, lakini haikuniwia vigumu kwamba utaishije kwenye maisha ya walokole. Ilikuwa ni kukaa chini na wachungaji, kukaa chini na wazee wa kanisa wanakufundisha. Hivi ninavyokuambia harusi yangu ilikuwa mwaka jana.
Okay.
Nimefunga harusi nzuri tu.
Baada ya kukaa kwenye ubachela kwa muda mrefu.
Muda mrefu, alafu sina mafanikio yote, lakini ninamshukuru Mungu baada ya kuokoka, Mungu akanipa mke mwema. Nimefunga naye harusi, mambo yameenda vizuri. Na mpaka sasa hivi ninamshukuru Mungu kwa sababu ningekuwa kule labda pengine ningekuwa nimeshakufa. Maana rafiki zangu wengi waishakufa. Kwa hiyo mimi nimepata neema, acha nimwimbie Mungu, acha nimtamgaze Mungu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tumeona pia umetoa karibia video za back to back zikiwa ziko zina quality nzuri kabisa.
Sawa.
Wiki tatu zilizopita umeachia video ya Ni Mkono wa Bwana, lakini pia hivi sasa siku 6 zimepita umeachia video nyingine ambayo inaitwa Watamuona Mungu.
Yeah. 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 Yeah.
Tuje kwenye kazi sasa hivi ambazo unazifanya, muziki huu ambao umefanya, ambao umeamua kabisa bwana utoke kwenye kuimba ku rap, sasa hivi unaimba kabisa, lakini ukiwa kwenye muziki huu wa Injili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni Mkono wa Bwana ulikuwa nafikiri ndio kazi yako ya kwanza kabisa wakati ulivyoingia kwenye muziki huu wa Injili.
Yeah. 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 Yeah.
Ulikuwa imebeba ujumbe gani hasa?
Okay. Ninaposema kwanza hiyo nyimbo nilivyokuwa nimeipata idea yake, nilikuwa nipo kipindi ambacho nina mpango wa send off. Wa send off yangu. Kumbuka mambo ya harusi yanataka pesa sana.
Kabisa.
Yani lazima kwanza uwe umecreate mambo mengi ili hela itumike ufanye vitu vya maana. Nikiwa ndani ya kuhangaika hiyo pesa ya kufanya, ni kwa sababu mimi mke wangu ni mtu wa Dodoma.
Okay.
Nimeoa Dodoma huko kutoka Mbeya, wakati tunaishi Mbeya mpaka Dodoma ilikuwa kuna safari fulani.
Dodoma sehemu gani? Refu.
Dodoma sehemu moja inaitwa Mvumi. Oh.
Mvumi. Sawa sawa.
Ndio. Sasa Nilivyokuwa nahangaika ile pesa katika mihangaiko yangu ya kila siku, hali ilikuwa ngumu kidogo. Alafu kumbuka nina tukio hapo mbele. Unaona? Sasa nikiwa nahangaika kwamba nitafanyaje hii tukio hivi na hivi, nafanya mambo yangu hivi na hivi, basi. Bahati nzuri Mungu alifanya kitu kikubwa sana kwangu mimi kwenye mishemishe zangu. Yaani Mungu alikuja alinijibu kiasi kwamba mpaka nikawa nashangaa. Nina wakati mgumu alafu Mungu ananijibu. Nikaona Mungu amenijibu. Sawa, fungu la 10 nitatoa, shukrani nitatoa, lakini Mungu amenijalia kipaji. Hebu kwa nini nisiende studio nikamwimbia Mungu? Maana kuna watu wengine wanajua kabisa kazi za Mungu. Kwa ndipo idea ya mkono wa Bwana ikawa imefanya nini?
Imekuja.
Imekuja. Baada ya Mungu kunivusha kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo nikaenda studio, nikakutana na producer wangu, producer Frank, nikamwambia bwana kuna nyimbo nataka nifanye inaitwa Mkono wa Bwana. Akasema hiyo idea mbona nzuri? Nikamwambia ya, nataka nifanye. Maana Mungu amenitendea mambo makubwa. Nimeuona mkono wa Bwana. Nataka niimbe.
Okay.
Ndipo idea ya Mkono wa Bwana ikawa imekuja. Kwa hiyo humo niliongelea vitu vingi. Niliongelea habari za maadui, niliongelea habari za namna Mungu anavyotushikilia. Kuna muda watu yaani wanakusukuma sukuma, lakini Mungu anakushikilia. Kwa hiyo nikaongelea hizo habari, ndipo idea ya Mkono wa Bwana ilipokuwa imetoka. Ndio.
Sawa. Na sasa hivi pia una kazi yako mpya hii, Watamuona Mungu pia. Ni moja ya kazi ambayo tumetoka kufungua nayo pia katika kipindi hiki cha Mwangaza wakati tunaanza exclusive interview pamoja na wewe. Watamuona Mungu. Humu napo pia umezungumzia vitu vingi sana kuhusiana na jinsi gani watu wanaweza kuna muda mwingine wakakuchukulia poa poa tu, lakini kupitia wewe pia wanaweza wakashangazwa kwa vile ambavyo vitatokea baadaye, kama walikuchukulia poa hawakuelewelewi, lakini Mungu anaweza akawashangaza kupitia wewe. Hii idea pia tufafanulie hasa humu ndani vitu ambavyo ulikuwa unavigusa hasa kutokana na hiki ambacho umekiimba, Watamuona Mungu.
Okay. Iko hivi. Watamuona Mungu, nilikuwa nipo siku moja, nilikuwa nipo kwenye gari nasafiri. Nimetoka Mbeya naenda Njombe. Nimekaa kwenye gari. Akaingia mama mmoja ambaye alikuwa na shida zake. Unaona, alipokuwa na shida zake akawa yule mama ameingia kwenye gari lakini hana nauli.
Okay.
Unaona? Alipokuwa mama ameingia kwenye gari hana nauli, mimi nimekaa tu pembeni. Unaona? Konda kaanza naye yule yule bwana. Si unaelewa? Bwana nauli yangu. Yule mama akasema, mimi nauli sina. Umeona? Akasema huna nauli, kwa nini umepanda gari huna nauli? Umeona? Mimi nakushusha hapo mbele. Unaona? Yule mama akasema mimi naomba nisaidie, sina nauli mwanangu, hivi na hivi na hivi. Alafu yule mama akawa ameshika Biblia. Unaona? Basi. Konda akasema haiwezekani. Mimi naangalia nikaona sio mbaya. Nauli shilingi ngapi? Ilikuwa shilingi 2000 sijui. Nikamuuliza konda, nauli shilingi ngapi? Sasa shilingi 2000. Basi mama mimi namlipia.
Namlipia.
Akasema unamlipia, haina shida. Sasa haina shida. Ya mama nikamwambia mama nimeshakulipia. Akasema mwanangu nashukuru sana. Nikamwambia asante mama. Nikamwambia usiogope. Haya ni maisha tu ya kawaida.
Yeah.
Akasema sawa nashukuru. Iko siku atamuona Mungu wako wewe. Wewe kijana, Mungu nakuombea kwa Mungu sana. Alivyosema iko siku atamuona Mungu wako, kuna kitu nikaa nimekinoti kwenye kichwa changu. Sababu unajua siku zote mhubiri au mtu ambaye una kitu cha Kikristo, kuna vitu kikija kwako kama kina mantiki unakitengenezea mazingira fulani. Aliposema utamuona Mungu wako, nikakumbuka habari za kina Elia, nikakumbuka habari za kina Elisha, nikakumbuka habari za watu wengi. Wakati wanaishi mapito yao, kuna sehemu walimuona Mungu wao.
Yeah.
Kwa nikasema yamkini huyu dada, huyu mama anatamka kitu fulani ambacho ni kizuri. Nikasema hamna shida. Nikiwa niko kwenye gari idea ikanijia. Unaona? Hivi kwa nini usitengeneze nyimbo inasema watamuona Mungu? Kweli hebu basi utakaa utafikiria, haina shida. Kwa hiyo nilivyokaa nikafikiria, ndipo idea sasa ya watamuona Mungu ikawa imekuja.
Okay.
Pia nikachanganya na maisha yangu ya kila siku. Unajua sisi tunaishi, lakini kuna watu wanakuwa kinyume na wewe. Si ndio?
Yeah, sure.
Mtu anakuta unaishi lakini kuna watu wapo kinyume na wewe. Mwingine anasema yule atafanikiwa yule, ngoja tuone. Yule amekuwa mhubiri yule. Yule hebu ngoja tuone. Kwa hiyo tunasimama kwenye point kwamba watamuona Mungu kwa kile unachokifanya.
Watamuona Mungu kwa yale mambo unayoyafanya, kwa sababu Mungu siku zote anaonekana sehemu ambayo watu wanamdharau.
Sawa, Enock Mwambepo, Mwambepo bwana, una mambo mengi sana.
Naam.
Mambo mengi sana.
Nashukuru. Nashukuru.
Na umesema pia uko katika utaratibu wa kuandaa kitabu ambacho kinaweza kikaelezea maisha yako sehemu tofauti tofauti ambazo umepitia. Ambao naamini pia watu wengi watapata vitu vingi kupitia kitabu hiko.
Ni kweli.
Tuambie sasa kwa ujumla mapokeo ya kazi zako unayoona vipi kwenye radio huko, kwenye TV pia kama hivi kwa ndani ya Mwangaza, watu wamekupokeaje kwa ujumla kazi zako?
Kwanza kabisa nashukuru mtangazaji kwa sababu kama nilivyokuambia previous kwamba hii ni nafasi yangu ya kwanza tangu nimehamia Dar es Salaam. Unajua mimi nilikuwa naishi Mbeya.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi uko
Niko Dar es Salaam, nimekuja na familia yangu, niko hapa. Kwa hiyo nimekuja official kwa ajili ya hizi kazi. Kwa hiyo TV ya kwanza kucheza nyimbo yangu ni ya kwenu. Na interview ya kwanza kufanya kwa hapa Dar es Salaam ni interview ya kwenu nyinyi hapa Top Plus. Kupitia kipindi cha Mwangaza. Kwa hiyo hii ni moja ya yale tunasema Mungu anasema nitakufanyia jambo. Kwa hiyo ni moja ya vitu kama hivi ambavyo nimshukuru Mungu kwanza kupata nafasi kama hii. Kwa hiyo kwenye industry ya mziki wa Injili kwa hapa Dar es Salaam ndo kwa mara ya kwanza na release kazi kupitia kituo chenu.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu pia, labda kama nitapata fursa sehemu nyingine, labda kama nitapata nafasi nitamshukuru Mungu pia. Lakini pia mapokeo ya kazi zangu ni nzuri. Kwa sababu mpaka sasa hizi nimezunguka sehemu nyingi nyingi kufanya huduma mpaka sasa hivi. Kwa mfano nimezunguka makanisa tofauti tofauti, watu wanapokea vizuri. Lakini pia hata mtaani ninapokaa, kwa sababu pia ukitaka uangalie unafanya nini, angalia mtaani kwako. Unapokaa. Mimi hizi nyimbo nimezishuti mpaka nitaka nigombane na mke wangu. Kwa sababu kuna siku nimeshuti nyimbo nimeweka flash naangalia, baadaye napita mtaani nakuta zinapiga majumbani kwa watu. Wanapiga hii nyimbo. Lakini baadaye Mungu akanambia nimekutuma studio ukafanye kazi, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu. Kwa kama watu wanasikiliza na watu wanaona video, ziachie. Kwa hiyo sikutaka kuficha. Nikazipeleka mtandaoni, nikashare na wenzangu, nikashare link. Mpaka sasa hivi watu wanapokea vizuri.
Okay.
Kuanzia hiyo Mkono wa Bwana, Watamuona Mungu, zinafanya vizuri. Japo ndo kama tumeanza hivi, lakini tunamwamini Mungu kwamba kazi zitafika sehemu nzuri na zitawahudumia watu kutokana na ujumbe uliopo ndani ya nyimbo.
Sawa, mwaka 2021 umeanza kwa kuachia kazi mbili zikiwa zina audio pamoja na video zake. Kuna mambo gani mengine ambayo labda tunaweza tukayategemea kutoka kwa Enock mwaka huu? Kazi juu ya kazi, ama tunasubiri kwamba hizi kazi zingine ziendeende kidogo?
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ndugu mtangazaji, mimi nina nyimbo nyingi. Mpaka sasa hizi naweza kaa na nyimbo hata 40.
Okay.
Yeah. Ila nina tabia moja kwenye nyimbo zangu. Huwa siamini nyimbo zote. Huwa nikifanya nyimbo natamani nikutane na watu wasikilize, afu watoe maoni yao, alafu waniambie. Kwa hata hizi nyimbo Mkono wa Bwana na Watamuona Mungu ni nyimbo ambazo nilizipeleka Kwa watu.
Kwa watu.
Watu walikaa wakaniambia, bwana, hizi nyimbo Watamuona Mungu na hii Mkono wa Bwana zifanyie video. Ni nyimbo ambazo zitakufikisha sehemu au zitawahudumia watu kwa sehemu. Nikasema sawa, hamna shida. Nikiwa nahangaika kufanya mpango wa video, namshukuru Mungu alinikutanisha na kampuni ya Edi Media. Edi Media ni mtu ambaye nimefanya naye hizo kazi. Lakini Edi Media akanambia, Bro Mwambepo, huwa yeye anafanya kazi na watu wengi, anafanya kazi na kina Christopher Mwahangila, watu wengi. Akanambia, Bro Mwambepo, hebu acha hayo mambo, kaa chini tufanye kazi. Unaona? Akanambia kaa chini tufanye kazi.
Tufanye kazi.
Kwa ninaposema mtiririko au mwendelezo, ina maana ndani ya huu mwezi huu, mwaka huu, lazima tuachie albamu yetu yenye nyimbo 8.
Okay.
Ambao Mungu akijalia inabidi albamu watu waipate, kwa sababu nyimbo zimesharekodiwa tayari zipo, isipokuwa ni kupangilia tu kwamba sasa hivi tumeishia hapa, tufanye hiki tufanye hiki. Na nafanya kazi, niko chini ya hiyo kampuni.
Okay.
Edi Media ni watu ambao wananilea mimi. Niko nao. Kwa hiyo kuhusu kazi, watu wangu wasijali, yani ndio tunaanza.
Okay.
Yani kuna kazi nyingi zinakuja, kazi nyingi tofauti tofauti zinakuja. Lakini pia kuna kazi zingine nilifanya nikiwa Nairobi, kuna watu walinifanyia kazi ninazo ndani. Kwa hiyo siwezi kutoa mimi kama mimi. Kuna watu nawapelekea Wanaangalia Bro Mwambepo hapa umezingua. Bro Mwambepo hapa hii kazi si hatutaki. Kwa hiyo wasifanyagi mimi kama mimi. Kwa hiyo watu watarajie vitu vizuri, watu watarajie nyimbo zipo, watarajie ujio wangu mzuri na waendelee kunisupport. Mimi ni Mtanzania mwenzao, napenda sana kuwa pamoja na wao.
Sawa, katika hilo pia unaweza ukashare kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje watu wakitaka kwa mfano hivi kazi zako, kuna YouTube pia.
Okay. YouTube nina account. Nina account YouTube ambayo ukienda pale unaandika tu Enock Mwambepo unazikuta nyimbo zangu. Na nime upload nyimbo mbili tu ambao ni Mkono wa Bwana na hiyo Watamuona Mungu. Na pia kwenye hizi social network zingine, kwa mfano labda tuangalie Facebook. Facebook huwa pia napatikana, nipo pale Enock Mwambepo. Lakini pia Twitter nina account pia, ukinifuata pale Twitter na nimeandika Apostle Enock Mwambepo napatikana. Lakini pia Instagram pia, japo account yangu ya Instagram ilihakiwa. Lakini sasa hivi nime create nyingine ninayo pia, lakini pia inapatikana pale. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kushare habari za kuhusu muziki wangu na habari za kuhusu utumishi wangu.
Okay.
Yani nipo kwa ajili yao, yani nipo kwa ajili yao.
Safi, asante sana Enock Mwambepo.
Yeah.
Sisi tunatoa shukrani sana ujio wako siku hii ya leo, imekuwa nzuri sana lakini tumefahamu vitu vingi ambavyo kutoka kwako tulikuwa hatuvifahamu.
Asante. Asante.
Mimi binafsi pia
Asante. Asante sana.
umeni surprise baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu kuhusu wewe, lakini kupitia wewe naamini hata watazamaji wanaotutazama kwa sasa wamepata vitu vingi sana.
Asante sana. Asante sana. Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Mwishoni tukiwa tunaenda kuhitimisha kabisa,
Ndio.
kwenye tasnia yoyote tunasema huwa kuna changamoto zake.
Yeah, yeah.
Ulipotoka kwenye Bongo Flava kulikuwa kuna changamoto zake ambazo unazifahamu nyingi na zingine umetoka kuzielezea hapa.
Yeah. Yeah, yeah.
Tuambie kwenye uimbaji huu wa muziki wa Injili, kwa tasnia ya muziki wa Injili toka ulivyoingia, kuna kitu gani hasa ambacho umekiona kwa upande wako, hiki kwangu labda ni kipya changamoto, au kinaweza kisiwe kipya ila inahitaji pia nguvu kukitoka kwenye hiko kwa ajili ya kufanya kazi zako ziendelee kuwa sawa zaidi?
No. Yeah. Yeah. Changamoto huwa hazikosi. Sehemu yote huwa changamoto zipo, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye profession yoyote au kwenye kazi zozote, changamoto lazima iwepo.
Sana. Yeah.
Changamoto ninayokutana nayo mimi ni kubwa, lakini mimi naichukulia kama ni daraja la kupita. Unajua, unapofanya mziki wa Injili, changamoto kubwa unayokutana nayo ni vipingamizi. Vipingamizi vinakuja wapi? Pale ambapo unakuta labda kazi yako inakutana na watu tofauti tofauti. Unaona? Kwa mfano labda pengine mimi sasa hivi nilivyofika hapa Dar. Nimetoka Mbeya, nimelelewa vizuri kiroho, nimefika hapa ni mgeni.
Mike, yes.
Yes sir. Nimefika hapa ni mgeni. Kwa hiyo natakiwa nitafute sehemu ambayo itaendana na mimi sasa kama nilivyokuwa nimetoka wapi? Mbeya. Kwa hiyo unafika hapo unakuta changamoto zipo. Unafika hapo unakuta tofauti. The way wanavyokuhandle, the way wanavyokuchukulia tofauti na ulikotoka. Kwa pia inakuwa ni changamoto. Na pia kitu kingine, kwa sababu bado hatufahamiki. Unaona, unajua mtu ambaye hufahamiki, hata ukipita sehemu watu hawezi kustuka.
Yeah.
Unajua mtu wa kawaida. Lakini mtu anayefahamika hata akipita sehemu anajua huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo sisi unaweza kaenda sehemu labda unatamani uhudumu labda sehemu fulani, lakini watu hawakujui. Kwa hiyo utafika pale utafute nafasi ya kuhudumu na nini na nini. Wapo wanaotushusha kabisa, wapo wanaokuona kabisa huyu vipi, huyu naye nani na kuoje, lakini wewe unachukulia kawaida kwa sababu umetoka sehemu fulani. Lakini pia changamoto nyingine, ninawasihi sana waimbaji wa nyimbo za Injili, kupendana ni jambo la muhimu sana. Yaani tunavyozidi kupendana ndivyo Mungu anafurahi, ndivyo Mungu anazidi kujiinua, anazidi kujiinua kupitia sisi. Unaona? Nimeona wakati tupo kwenye Bongo Flava, kwenye hip hop miaka hiyo, yaani kulikuwa kuna ushirikiano ambao mtu anaweza kubaki unashangaa.
Kwamba ndugu zangu kwani?
Yaani unakuta mtu, yani unaweza ukatoka Mbeya, umekuja Dar, lakini ukashangaa umelala, umekula, umekunywa, umefanya nini vizuri kabisa.
Umekula, mnaishi vizuri.
Lakini upande huku wa pili pia kuna tatizo, lakini naamini Mungu ni mwaminifu, Yamkini pengine nimesema hili swala labda hawajaisema wengine.
Kuna mwingine amesema juzi pia kwamba watu bwana wasanii wa muziki wa Injili ni wa binafsi. Lakini pia nilikuwa na Kibonge wa Yesu hapa azungumzia upendo kama anavyosema.
Naposema hivyo namaanisha kwamba tunatakiwa tuongeze upendo, watu wa uimbaji wa nyimbo za Injili tuongeze upendo. Usiseme mimi kwa sababu nina sauti nzuri au mimi nina melody nzuri au mimi niko hivi. No, Mungu angalia hicho kitu. Alafu pili, kuna siri ya upendo, kuna mafanikio ndani yake. Unaona? Kwa hiyo napenda kusema kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili tuzidishe upendo. Yaani Mungu atajifunua kwetu tunapozidi kupendana. Tukisogeana karibu inakuwa vizuri zaidi. Lakini pia na watu wengine pia wazidishe kutupenda, kwa sababu kuna sehemu zingine na mtu umefika ni mgeni. Bwana, mimi ni mwimbaji, nahitaji ni hudumu eneo hili hapa. Sehemu nyingine mtu anakuangalia, yani hana time na wewe. Umeona, anakuangalia chini mpaka juu. Na umeingia kanisani hapo, anakuangalia, wala hakupokei vizuri. Lakini kwa sababu tayari wewe unajua kwamba hichi ni kitu cha rohoni, labda pengine ananichukulia tofauti, unachukulia jinsi ilivyo. Lakini yani changamoto ziko hivyo. Watu wengi upendo umepoa sana, yani umepoa hasa kwa sisi watu wa imani tunakuwa tofauti. Kwa mfano kama mimi leo hii huwezi kuniambia kitu chochote sababu nimetoka kule naelewa. Kwa ninapokuja huku natarajia yaliyo mengine tofauti na kule. Kwa hiyo nikikuta wewe unanichukia, afu sasa na mimi mwenyewe kumbuka nimetoka mazingira fulani, nashangaa afu nasikitika kwamba sasa inakuwaje tunaishi hivi. Kwa hiyo ninawasihi waimbaji, ninawasihi walezi wa kiroho waendelee kutupenda, waendelee kutuonya, waendelee yani watupende. Ndivyo na sisi tunataka tufanye hicho kitu.
Asante sana, asante sana Enock Mwambepo. Nitoe pia shukrani kwa ujio wako siku hii ya leo, lakini kwa time nzima ambayo umetupa. Mtazamaji wa Mwangaza, kipindi hewani ndo hiko ambacho tuko nacho kwa sasa. Tumetoka kusikiliza mengi kutoka kwa Enock Mwambepo ambaye yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hivi sasa yuko jijini Dar es Salaam, ametoka Mbeya, sasa hivi yuko jijini Dar es Salaam. Anahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwako wewe, kumsapoti kazi zake, lakini pia yeye ni mwinjilisti, yani ukimuita sehemu yoyote ile kwa ajili ya huduma hiyo, pia neno la Mungu linaendelea kuhubiriwa kama kawaida. Na ameeleza vitu vingi sana kwenye muziki wake, lakini kikubwa ni sapoti ambayo anahitaji kwa mitandao ya kijamii. Huko amesema anapatikana, lakini pia na YouTube account yake. Ukiingia kwenye YouTube tu andika pale Enock Mwambepo utampata, na akiwa ameshaachia kazi zake mbili zipo kule live kabisa unazitazama. Mimi nikusii tu endelea kuwa nasi ambapo tunaendelea kuhitimisha kipindi hiki cha Mwangaza. Baada ya hapa pia tutakuwa na interview nyingine na msanii kutoka kule nchini Kenya. Tumefanya naye interview hapa, utakuja kuangalia mahojiano yake ambayo tumefanya naye kutoka kule nchini Kenya. Endelea kuangalia Mwangaza, hii ni Top Plus TV. Ukiwa Dar es Salaam basi unatazama kupitia Star Times channel namba 116 na Continental Decoder channel namba 29. Endelea kutazama, tukatazame tukapate break. Tukirejea hapa basi ni exclusive interview nyingine kutoka nchini Kenya.
Waache wakuseme vibaya, waache wakunene vibaya, furaha yako inakuja, ushindi wako unakuja. Waache wakuseme vibaya, waache wakunene vibaya, furaha yako inakuja, ushindi wako unakuja.
Oh, watamwona Mungu Baba, oh, waliokudharau, waliokucheka wewe, waliokunenea mabaya, yeah.
akikutetea, watamwona Mungu akikushindia, watamwona Mungu akikutetea, Mungu akikushindia,
Waliosema hauwezi, wewe ni wa hivyo.
Watamwona Mungu akikushindia.
Acha kulia we, acha kuhuzunika we,
Watamwona Mungu akikutetea. Watamwona Mungu akikushindia.
Wanadamu wana maneno mengi, tena hawana huruma. Wanadamu wana maneno mengi, tena hawana huruma. Wako radhi wakuache upate shida, wako radhi wakuache uangamie, wako radhi wakuache upate shida, wako radhi wakuache ukitangatanga. Wanadamu hawana huruma, wanadamu hawana huruma. Furaha yao ni kuona unapata shida, furaha yao ni kuona unatangatanga, furaha yao.
Ni Enock Mwambepo huyo ambaye tumetoka kuhitimisha naye hapa kwenye exclusive interview. Karibu tena mtazamaji wa Top Plus TV.